Haya ni maajabu ambayo watu wengi wameweza kushangazwa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Paula kuweza kuiposti picha ya mtoto wa Rayvanny na kuandika ujumbe mrefu ambao umekuwa kama ukiwastaajabisha watu na washabiki mbalimbali huko mitandaoni. Sasa unaambiwa Paula aliweza kuiposti picha ya mtoto wa Rayvanny kama ilivyokuwepo hapo picha, amevaa suti na ameweza kuandika maneno mbalimbali na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani na upendo aliokuwa nao kwa huyu mtoto Jaydan Vanny, kwa sababu amekuwa kama ni mama yake wa kambo ama mama yake wa kufikia kwa kipindi hicho ambacho Rayvanny alikuwa akidate na Paula. Sasa Paula ameonekana akichukua picha hii ya mtoto wa Rayvanny, lakini pia ameweza kuposti mambo mbalimbali mengine kuhusiana na familia ya Rayvanny na kwa jinsi ambavyo amekuwa akiishi na Rayvanny. Sasa kwa ujumbe huu ama picha hii ambayo Paula ameweza kuposti imeweza kutafsiriwa kama ni anajirudisha ama anatafuta kiki kwa Rayvanny. Hii hayo ni yalikuwa kama baadhi ya maneno ya mashabiki, lakini pia Rayvanny mpaka kufikia muda huu hatujaona chochote alichokizungumza. Ila sasa tukirudi kwa Fahyma, Fahyma ameonekana kama kutopendezwa kwa hichi ambacho Paula ameweza kukifanya na kukiandika, kwa sababu amedai amewezaje kumposti mtoto wake na kuandika vitu hivyo bila ruhusa kutoka kwake, hajapenda. Lakini Paula alionekana kama akinyenyekea na kumuomba radhi Fahyma, na Fahyma aliweza kukunjua moyo na kuonyesha kama amemsamehe, na hivyo basi Paula hakuweza kuifuta tena ile posti, kwa sababu Fahyma alitaka posti ishushwe ama ifutwe kwa sababu alimposti mtoto wake bila ridhaa yake husika. Hivyo basi angeweza kuchukua hatua yoyote ile ya kisheria, kwa sababu yeye ni mzazi husika wa yule mtoto. Hivyo basi haipaswi ama kumposti posti mtu bila ridhaa ama yeye kuridhia, inakuwa ni shida kidogo. Sasa hayo ndio ambayo yanajiri mtandaoni na sintofahamu zimekuwa ni nyingi sana, kwa nini Paula ameweza kufanya hivi? Sasa majibu yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa wadau pamoja na mashabiki wa karibu wa Paula pamoja na Rayvanny. Sasa mashabiki wamekuwa ni wakitoa maoni yao tofauti tofauti. Sasa na wewe unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Unaweza ukasema wewe unafikiria nini ama unahisi ni kipi kinaendelea kati ya Paula na Rayvanny. Sasa cha msingi tu usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata taarifa kama hizi kila siku hapa hapa. Mimi niseme till the next time, have a good time. Noma.